Wapo katika hatari ya kupoteza maisha yao kutokana na kukosa chanjo ya maradhi yanayoepukika ikiwemo pepopunda pamoja na surua. Chuo Kikuu cha Kenyatta mjini Nairobi nchini Kenya chatengeneza mashine ya kusaidia kupumua ili kukidhi mahitaji ya vifaa tiba katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19.
Nimekuja na hiki kifaa cha kuchukua sampuli kitakachowezesha serikali kupigana na hili janga la corona. Hii kichukua sampuli kitakuwa kwa wingi nchini Kenya.
Ethiopia yasema itaanza kujaza maji bwawa lake kubwa lililopo kwenye mkondo wa mto Nile bila kuleta uharibifu wowote wa mazingira. Na leo Julai 16 ni siku ya nyoka duniani yenye kulenga kumtoa binadamu hofu juu ya uwepo wa nyoka hawa. Lakini je, binadamu wanasemaje?
Sina mahusiano na nyoka kwa ajili nyoka ndio kitu ile ambao sio jambo ya kuchezea.
Nyoka sio mbaya, lakini wewe ndio sasa unachokoza. Ukiona hapa unagopa, lakini haina shida sana.
Na kabla ya kuangazia kwa kina taarifa zetu, nampisha mwenzangu Hamida Abubakar kuweza kukusomea muktasari wa habari kuu za dunia. Karibu.
Asante sana Skola. Rais wa Marekani Donald Trump amefanya mabadiliko kidogo katika timu yake ya kampeni kuelekea uchaguzi mkuu, huku kura za maoni zikionyesha kuwa anaendelea kuwa nyuma ya mpinzani wake wa chama cha Democrats Joe Biden. Abdallah Saif na taarifa kamili.
Rais Trump amembadilisha meneja wake wa timu ya kampeni yake Brad Parscale na kumweka mshauri wake mkuu Bill Stepien kwenye nafasi hiyo. Miezi minne kabla ya uchaguzi mkuu, maarufu wa Trump unaonekana kupungua kutokana na namna anavyoshughulikia janga la virusi vya korona. Takriban raia 140,000 wa Marekani wamefariki kutokana na virusi hivyo, huku uchumi wa taifa hilo ukiathirika pakubwa. Idadi ya maambukizi bado inaendelea kupanda nchini humo.
Serikali ya Iran imeripotiwa kusitisha mauaji ya waandamanaji watatu wanaopinga serikali kufuatia shinikizo la kimataifa. Raia wa Iran na watu wengine kote duniani ikiwemo Rais Donald Trump wa Marekani walijiunga na kampeni ya Twitter kwa kutuma ujumbe mmoja zaidi ya mara milioni 7 unaotaka wanaume hao kusamehewa. Watatu hao walikamatwa wakati wa maandamano mwezi Novemba mwaka jana, ambapo mamia ya waandamanaji waliuawa na maelfu kukamatwa. Idadi ya watu waliouawa kufuatia virusi vya korona Amerika Kusini imepita na kufikia watu 150,000. Shirika la Afya Duniani WHO limesema lina wasiwasi kuhusu ongezeko la maambukizi katika eneo hilo na yanatarajiwa kupanda zaidi mwezi ujao. Idadi kubwa zaidi ya vifo na maambukizi ya Amerika Kusini ipo nchini Brazil ambapo takriban watu milioni 2 wameambukizwa. Nayo Peru ambayo ni ya tano duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya maambukizi imeteua waziri mpya wa afya kushughulikia janga hilo. Polisi mjini Moscow wamewakamata takriban waandamanaji 100 walioshiriki maandamano yasiyokuwa halali ya kupinga mabadiliko ya katiba yanayomruhusu Rais Vladimir Putin kusalia madarakani kwa miaka mingine 16. Waandamanaji hao waliokuwa wamevalia barakoa zilizokuwa zimeandikwa hapana walikuwa wakilalamika na kudhihirisha hasira zao wakimtaka Putin kuondoka madarakani. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari kuu za dunia umeweza kuwasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji tu mtandaoni, andika BBC Swahili, ambapo unaweza kuacha maoni yako msikilizaji kuhusiana na taarifa zetu utakazozisikia. Mimi ni Skola Kisanga, tafadhali karibu. Takriban watoto milioni 14 ulimwenguni kote mwaka uliopita hawakupewa chanjo dhidi ya magonjwa yanayoweza kuepukika kama pepopunda na surua. Hali hii inaleta hofu ya ongezeko la vifo vingi vya watoto. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya pamoja iliyotolewa na mashirika mawili ya Umoja wa Mataifa WHO pamoja na UNICEF. Peter Mfalila na maelezo zaidi.
Viwango vya utoaji chanjo kwa watoto dhidi ya magonjwa hatari kama vile surua na pepopunda vimepungua kwa kiasi kikubwa wakati huu wa janga la COVID-19, hali inayoweka mamilioni ya watoto katika hatari kubwa. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Ghebreyesus amesema katika ripoti ya pamoja na shirika la kuwashughulikia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF kuwa mateso na vifo vinavyoweza kuepukika ambavyo vinasababishwa na watoto kukosa kupewa chanjo za kila mara huenda vikawa juu zaidi ya vile vya COVID-19. Karibu robo tatu ya nchi 82 zilizoshiriki kwenye utafiti wa ripoti hiyo zilisema mipango Yao ya utoaji chanjo ilivurugika kutokana na virusi vya korona kufikia Mei 2020. Kwa mujibu wa WHO, milipuko ya surua ilikuwa tayari imeongezeka kwa kuwaambukiza karibu watu milioni 10 katika mwaka 2018 na kuwaua watu 140,000, wengi wao wakiwa ni watoto. Zaidi ya nusu ya watoto ambao hawakupatiwa chanjo wako barani Afrika, na wale wanaoishi katika nchi zenye migogoro ndio wanaoathirika zaidi kwa kukosa chanjo muhimu. Dr. Robin Nandi, ambaye ndiye mkuu wa kitengo cha chanjo cha shirika la UNICEF, aliiambia BBC baadhi ya chanjo zilizokosekana kwa watoto wengi ni dhidi ya magonjwa kama polio, surua na tetanus. Watoto wanaoishi katika mazingira ya vijijini ndio wanaotajwa kuwa ni wahanga zaidi wa kukosa chanjo za magonjwa ambayo kwa asilimia kubwa yanaweza kuepukika. Ripoti hiyo ya WHO na UNICEF imeonya kuwa idadi ya watoto wanaoweza kukosa chanjo mwaka huu inaweza kuongezeka mara mbili zaidi kwa sababu ya usumbufu wa huduma za kiafya kutatizwa na uwepo wa janga la virusi vya korona. Hivyo upatikanaji wa chanjo za lazima umekuwa mgumu katika sehemu nyingi duniani, haswa barani Afrika na katika maeneo yenye migogoro. Mwezi Machi, shirika la afya duniani WHO lilishauri mataifa kusimamisha kwa muda kampeni za chanjo ya watu wengi hadi hatua madhubuti za kupunguza maambukizi ya COVID-19 zitakapoanzishwa. Kufikia sasa, mataifa ya Angola, Ethiopia na Burkina Faso ni miongoni mwa nchi chache za barani Afrika ambazo zimeanza tena chanjo ya raia kufuatia miongozo madhubuti ambayo inazingatia hali ya kupambana na korona.
Ni taarifa yake Peter Mfalila. Kitivo cha uhandisi katika chuo kikuu cha Kenyatta jijini Nairobi kimeanza kutengeneza mashine za kusaidia wagonjwa kupumua pamoja na pamba maalum za kupima sampuli kutoka puani kwa ajili ya kukabiliana na masuala ya ugonjwa wa COVID-19. Hatua hii inakuja ili kuweza kukidhi mahitaji ya serikali ambayo imekuwa ikilalama uhaba wa vitendea kazi. Kuna uhitaji wa takriban mashine 1600 za kupumulia kwa nchi nzima huko Kenya, huku kwa sasa kukiwa na mashine 300 peke yake. Mwandishi wa BBC Ferdinand Omondi ametembelea chuo hicho na aliandaa taarifa ifuatayo.
Katika chuo cha uhandisi kuu cha Kenyatta, kundi la wanafunzi linafanya jaribio la chombo cha kusaidia wagonjwa kupumua maarufu kama ventilator. Mashine hii ambayo ni ya kwanza kubuniwa na wanafunzi inatarajiwa kuwa kiungo muhimu katika matibabu ya wagonjwa wa korona. Ubunifu huu ni ushirikiano wa vyuo kadhaa vya uhandisi, matibabu na teknolojia. Fidel Makatia ni mmoja wa wanafunzi waliohusika.
Kwanza kabisa niko na furaha sana kwa sababu tumekuwa part of that solution ya nchi na dunia kwa ujumla.
Kampuni kubwa ambazo hutengeneza vifaa hivi zinasema kuna uhaba mkubwa katika soko la kimataifa kutokana na hali ilivyo katika mataifa mengi duniani yanayopambana na ugonjwa wa korona. Baadhi ya hospitali kubwa mjini Nairobi zimeelezea wasiwasi kutokana na ongezeko la idadi ya wagonjwa wanaohitaji matibabu katika vyumba vya dharura. Nchini kote vitanda vya matibabu ya dharura ni 600 pekee. Baadhi ya kaunti zimeonyesha nia ya kununua mashine hizi za kusaidia wagonjwa kupumua kutoka hapa chuoni. Kwa sasa wanafunzi wananuia kutengeneza mashine 50 kwa wiki kwa bei ya chini mno ikilinganishwa na soko la kimataifa. Katika maabara, mradi mwingine unaendelea. Hapo utengenezaji wa vifaa vya kutoa sampuli za wagonjwa mapuani au kooni umeshika kasi. Mwanafunzi Simon Karuga ndiye mvumbuzi.
Nimekuja na hiki kifaa cha kuchukua sampuli kitakachowezesha serikali kupigana na hili janga la corona, na hivi karibuni hii kichukua sampuli kitakuwa kwa wingi nchini Kenya na pia kitaweza kusaidia kwa siku zijazo.
Mhadhiri mkuu wa chuo cha uhandisi Shadrack Maina anasema ubunifu umekuwepo hata mbeleni, ila ufadhili huwa changamoto.
Watu wanapokuja na vifaa vipya hawapati usaidizi aidha wa kifedha ama wa idea ya kuendeleza hicho kifaa. Unapata watu wanaandika makaratasi mazuri, lakini hayaendi kwa kiwango hicho kingine cha juu.
Wanafunzi hawa sasa wanaimani kwa ufanisi wa miradi hii umewafungulia njia ya kuendeleza taaluma yao na kuchangia katika utengenezaji wa vifaa muhimu.
Ni taarifa yake Ferdinand Omondi.
Ethiopia imethibitisha kwamba itaanza kujaza maji bwawa lake kubwa lililopo katika mkondo wa mto Nile na kusema kwamba utaratibu maalum utatumika ili tu kutokuharibu mazingira. Hatua hii inakuja licha ya kwamba mazungumzo ya mwisho baina ya nchi hii, Sudan pamoja na Misri juu ya matumizi ya bwawa hilo haujafikia mwafaka. Ethiopia inatarajia kusambaza umeme wa kutosha kwa mamilioni ya raia wake iwapo bwawa hilo litajaa, huku Misri na Sudan zikihofia kukosa maji katika nchi zao kutokana na bwawa hilo. Kufahamu zaidi, awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza ambaye amekuwa akifuatilia mgogoro uliopo, lakini pia na utaratibu huo wa kujengwa kwa bwawa kubwa.
Hadi kufikia sasa mazungumzo yamekuwa yakiendelea. Hii ni duru nyingine ambayo mazungumzo ambayo yalianza siku 11 zilizopita. Wamekuwa wakizungumzia masuala mawili makuu. Moja ni kwamba Misri na Sudan zinataka kwamba hakikisho kutoka kwa Ethiopia kwamba iwapo kutakuwa na kuanza kujaza bwawa la maji, basi makubaliano yatakuwa yameafikiwa, na Ethiopia hivi sasa imeamua kwamba imeanza bila makubaliano hayo kuanza. Swala la pili ni kwamba Misri na Sudan pia zimekuwa zikitaka kwamba zitapata hakikisho kutoka kwa Ethiopia kwamba iwapo kutaanza kujazwa kwa bwawa la maji na iwapo kutakuwa na mgogoro wowote, basi mazungumzo haya yatapelekwa katika ukumbi wa kimataifa. Na Ethiopia imesema kwamba haitaki kupelekwa katika ukumbi wa kimataifa, inataka kujiendeleza tu kivyake.
Unadhani labda Sudan pamoja na Misri madhara ambayo imekuwa ikilalamikia, unadhani bwawa hili litakuwa na madhara yoyote kama wanavyodai?
Kutakuwa na madhara ukizingatia kwanza kabisa taifa la Sudan na Misri zote ziko na mabwawa ambayo yako katika mkondo huu wa mto wa Nile. Kwa hivyo iwapo kutakuwa na bwawa ambalo liko juu kabisa katika mto Nile na litakuwa likidhibiti maji, kwa hivyo mabwawa haya mawili katika mataifa haya mawili yataweza kuathirika pakubwa.
Kadhalika tunaona Sudan inalalamika kwamba ujazo wa maji umepungua kwa mita zaidi ya 300, lakini Ethiopia yenyewe inasema ujazo wa maji wenyewe umeongezeka kwa mita zaidi ya 500 kwenye 525. Kupishana huku kuna maana yoyote, Emmanuel Igunza?
Naam, katika miaka hii ya awali hakutakuwa na athari, lakini miaka ambayo bwawa litakuwa limeanza kutekelezwa kikamilifu kutakuwa na athari kubwa.
Ethiopia yenyewe inaonekana bado inaendelea kusimamia msimamo wake wa kutekeleza kile ambacho nakitaka cha masuala ya kuweza kujaza bwawa hili. Unadhani kama itaendeleza uamuzi wake na kuusimamia kutaweza kusababisha mgogoro zaidi kati ya Sudan pamoja na Misri?
Na bila shaka utaangalia kwamba Sudan na Misri tayari zimekwenda katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kulalamika kwamba Ethiopia imekuwa ikipanga kuanza kutekeleza bwawa hili licha ya makubaliano kuafikiwa. Bila shaka kutakuwa na mgogoro mkubwa zaidi.
Ni mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza kama nilipozungumza naye hapo awali, na moja kwa moja mwenzangu Omar Mkambara amefika hapa, tunakwenda viwanjani.
Nam, asante sana Skola, na moja kwa moja tuanzie kwenye matokeo ya michezo ya ligi kuu ya pale nchini England ambako washika mitutu wa London Arsenal hapo jana walitakata mbele ya mabingwa wa ligi hiyo Liverpool kwa kuchapa kwa magoli 2-1. Liverpool ilitangulia kupata goli kwa kupitia kwa Sadio Mane, kisha Alexander Lacazette akachomoa, wakati Nelson akiifungia Arsenal goli la ushindi. Man City wao wameendeleza na wembe la ushindi baada ya kushinda goli 2-1 dhidi ya FC Bournemouth, na hivyo Bournemouth kwenye hatari zaidi ya kushuka daraja. Spurs waliwalaza Newcastle na viatu kwa kuwachapa 3-1 na Harry Kane akifunga magoli mawili, na hivyo Harry Kane anafikisha magoli 200 kwa klabu hiyo ya Tottenham Hotspur. Burnley walienda sare ya goli 1-1 na Wolverhampton Wanderers, lakini leo ligi hiyo itakuwa inaendelea tena ambako the Toffees Everton watakuwa nyumbani kualika Aston Villa. Pale King Power Leicester City watakuwa nakipiga na Sheffield United, wakati Crystal Palace watakuwa wanacheza na Manchester United. Southampton ama watakatifu wa Sainti watakuwa wanaalika Brighton Hove Albion. Na nikujuze sasa zile tetesi ambazo ni kubwa siku ya leo ni kwamba Man City wanaruhusiwa kumsajili Kalidou Koulibaly kutoka Napoli, na tayari inaonekana pauni milioni 65 itatumika kuweza kumruhusu nyota huyo ambaye mara ya kwanza dau lake lilikuwa linatajwa kuwa ni paundi milioni 80. Lakini wakati huo Man City itakuwa inakimbizana kupata saini ya mshambuliaji wa timu ya taifa ya Argentina na Inter Milani Lautaro Martinez kutoka kule Inter Milani. Kwa heri kwa sasa.
Asante.